Mnataka kushana hawa? Hamwezi. Pole pole tu. See the love for my in-law. See the love for this guy. Last ceremony here in Mbale to Chavakali. Niite Eric Mukabwa, naendelea kukupasha vile mambo yanavyoendelea maeneo ya Mbale, Chavakali, Chandumba, Kigondi. Endelea kunifuata mpaka vile tutafika mwisho wa safari hii. Utaona makubwa yale hujaona. Mbele kuna makubwa yale hujayaona, nataka tu nikuonyeshe, nifuate tu pole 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 pole.
Mnataka kubishana hawa? Hamwezi. Hiyo view ni kali sana. Twende tu nao hivyo. Hawa ni wana bodaboda wameamua kutoa mwili kwenye gari na kuweka kwenye pikipiki ama ukipenda bodaboda ili kumzindikisha mwenzao na kutimilisha, inaitwa wanataka kutimiza ahadi kuwa huyu alikuwa mwenzao na lazima ndio afike kwa boma waweze kumweka kwenye bodaboda ndio waridhike kwamba wametimiza ahadi yao kwa mwenzao. Kuna mambo mengi tu tutaendelea kuyaona. Tuko maeneo ya Chavakali, ndio tunaenda maeneo ya Kegondi. Vile tu unaona hii mila ya wanabodaboda wamekataa gari libebe, bodaboda ibebe. Zidi kutazama tukisonga. Huyu kijana alikuwa mwanachama wa bodaboda na lazima watimize tu yani ahadi kuwa kwa agreement zao, mwenzio akikufa ama mwenzao akikufa, lazima hili litimilike, kuonyesha wazi ama dhahiri wametimiza ahadi ya chama. Ni wengi, wengine wako mbele, nyuma, tunasonga polepole. Tutakuletea habari zote mpaka tufike nyumbani. Wamesema afadhali waende pole pole kabisa, ili mradi tu afike akiwa kwenye pikipiki au ukipenda bodaboda. Natumai unaweza jionea tu vile mambo yanaenda. Unaweza jionea, hawana haraka kabisa. Pole pole tu, pole pole tu, songa. Twende, twende pole pole. Vile unaona tu kijana, kuna babake mzazi ambaye alikuwa amesema mwili wa mwanae hauwezi ukatoka kwenye gari, lazima mwili wa mwanae ufike nyumbani ukiwa kwenye gari, lakini wakasimama mbele ya gari wakafungua kwa fujo sana, wakamwambia wanafahamu vyema kabisa mtoto ni wake, lakini sheria ya chama cha pikipiki ama bodaboda lazima kitimilike ama itimilike kuwa mwanae wanafahamu kweli ni mwanae, lakini sheria yao kama wanachama lazima wakaweza kulitimiza hili jambo, na tunaona kweli walitoa mwili kwenye gari na fujo kabisa, wakasema afadhali liwe vile litatokea, lakini jambo hilo likatimie. Na tunaona magari yanasonga bila mwili, mwili umefungwa kwenye pikipiki na tunaona inakuja polepole. Wamesema Wamfikisha nyumbani akiwa kwenye pikipiki. Tunaona vizuri kabisa, tunaenda polepole polepole, tutaendelea kuona mpaka mwisho. Kweli huu ni upendo wa ajabu, upendo wa ajabu kabisa kwa mwenzao. Tunaona umoja wanao kweli, bila kusahau kuna amani kabisa, vile walipewa mwili na kuonyesha hawakuwa wanataka lingine ila tu kubeba mwenzao na mambo yaishe. Tunasonga polepole tukichambua yapi yatatokea. Endelea kutizama tu video hii, najua kuna makubwa mbele, utaona, utashangaa sana. Tuendelee kutizama hii video maana kuna makubwa mbele ya ajabu. Nataka tuende polepole, unyo kwa unyo, ni kuonyeshe tu yale ambayo yatajiri na yale ambayo yatatokea, na naamini ambacho utaona hujakiona hapo mbeleni. Twende tu polepole nikuonyeshe vile hawa watu huwa wanafanya. Nifuatilie tu na usisahau kusubscribe pale, comment jambo ambalo unaona la ajabu, comment tuliweza kulijua kwa channel hii ya Eric Mukabwa, tutafurahi sana. Labda ungependa tu kufahamu mengi kuhusu huyu kijana. Alikuwa mwenye chama cha wanabodaboda na ameugua kwa muda mchache kabisa. Kama tu labda ungependa kufahamu, huyu kijana alikuwa amemuoa dadake Eric Mukabwa, na baada tu ya kuugua kidogo akapelekwa Eldoret, ikawa na maumivu, tumbo kufura, miguu kufura, na ikawa kidogo kidogo kurejeshwa nyumbani na maumivu yakazidi. Muda mchache kabisa akafariki wiki iliyopita. Ndio mipango ikakuwa inaendelea polepole. Ndio sasa tunayaona haya ya najiri kutoka Mbale mochari mpaka Chavakali, maeneo ya Kegondi, ambapo ataenda kupumzishwa. Na kwa hili tu nitakuletea uondo wote ambao wewe unahitaji kutizama. Sitakuwa mzembe kukuletea udaku na umbea na chochote ambacho kitatokea. Ni kilio na machozi, kwa sababu huyu kijana ukiangalia tu, huu ni upendo wa ajabu kabisa. Alikuwa anapendwa na watu wengi, marafiki wamejitokeza wengi kumuonyesha, labda kumuaga tu, maana tu wanaamini hii ni siku ambayo tu ni ya kipekee. Hili jambo tu ndilo wanaweza mfanyia kama rafiki yao, lengine la. Tizama tu. Ndio hapo hapo. Ndio huyo. Pole pole Tu kama yeye. Pole pole. Huyo ndio huyo.
Wewe, twende, twende.
Pikipiki wewe. Twende.
Wako hapa, wako hapa, twende.
Wewe, tembeza pikipiki wewe.
Huwezi nyuma.
Kichwa iko sawa?
Wewe
Yuko. Oh.
Nzabitiza.